Jambo tena, huu ni Joseph Desteni Ndungu na makala mengine. Nilikuwa na angalia gazeti la Nation ama magazeti ya humu duniani ama habari za kifo cha Profesa Wangari Maathai aliyekuwa anasimamia mazingira, na nikaona tena serikali ya Kenya imetoa siku mbili ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kwa sababu ya kifo hiki cha huyu mama mashuhuri ambaye alikuwa anapigania haki za mazingira. Na ninachotaka kusema ni ati kweli kuna kitu kilichobadilishwa na huyu mama hata kupata tuzo nyingi sana dunia nzima. Kuna kitu ambacho kitabadilika ama maneno yake ndiyo yatabakia, kwa sababu kuharibiwa kwa mazingira ni sababu ya pesa. Kuharibika kwa mazingira ni sababu ya kitu tunaita kusurvive. Kuharibika kwa mazingira ni ukorofi na kutaka zaidi na kutaka kunyakua zaidi ya wengine. Na tukiangalia haya na kusema, na sisemi ati asiheshimike, kwa sababu akili huwa ziko na mambo yake ya kusema, na sisi ndipo tunakuja hapa Destonians kujaribu kuleta kitu inaitwa common sense. Sijui kama Kiswahili common sense, ninachoona ama tumia ubongo, wacha kutumia akili. Ubongo ni kitu ambacho naona kama hatutabadilisha taratibu ya pesa, kazi ya Wangari Maathai haitawezekana kamwe, kwa sababu kila mtu anatafuta pesa kwa njia yote ile. Miti inakatwa, misitu inanyakuliwa, hata kama tunajua ndio inaleta mvua ama hiyo ndio inatupatia hewa ambalo tunalopumua, lakini kwa sababu ya taratibu zilizo za fedha ama pesa, watoto wa watoto wetu wataendelea hivi kama hatutachukua wajibu wetu kila mtu wa kubadilisha hizi taratibu za pesa. Watoto wa watoto wetu wataendelea tu na hizi tabia ambazo tuliwachiwa na wale waliokufa mbele yetu ama wale wameenda mbele yetu, kina babu, kina baba, kina babu wa babu, kina nyanya, kina mama, wale wamepitia hapa mbele yetu bila kusimama na kusema hapana. Kwa hivyo ndipo nakuja hapa nasema ujiunge na sisi tunavyo sema katika makala haya ya Desteni. Wajibu ni wetu, kila mtu. Hakuna mtu tumepatia wajibu serikali, tumepatia wajibu watu kama Wangari Maathai ambao walikuwa wameona kweli tukikosa kusimamisha uzorotaji ama unyakuaji wa misitu, hii dunia haitakalika.
Lakini angalia, amepita, atawacha maneno yake peke yake. Wale wataendelea ni kina nani? Ni sisi tutabakia hapa, na sisi tu ni maisha yetu ya mwisho, kwa sababu kila mtu anapita hapa mara moja, lakini tunachowacha nyuma yetu kinafuatwa na wale walio nyuma yetu. Watoto wetu tunawafundisha nini? Tunawafundisha shuleni nini? Kuwa bora kuliko wengine, bila kuwa bora kuliko mazingira, kuwa bora kuliko wanyama, kuwa bora kuliko mwingine. Mashindano, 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 kunyakua na kunyakua. Wajibu wetu tumepatia wanasiasa. Ahadi zimetolewa miaka na miaka na miaka, kutafanyika hivi, kutafanyika hivi, kutafanyika vile, na aliye na pesa ndiyo anakuwa mwanasiasa. Wasio na sauti wanafuata tu, ama watafanya nini na hawana pesa za kuweza kununua kompyuta kama hiyo uko nayo, ama kuingia kwa internet vile wewe mwenyewe unaweza kuingia kwa internet. Mashule yanazorota, hospitali hakuna, madawa ni pesa, shule ni pesa, chakula ni pesa. Kwa hivyo jiunge na sisi kuhifadhi mazingira yetu. Tunahitaji utaratibu mpya. Ndipo maana tunasema ujiunge na sisi www.equalmoney.org na ujisomee mambo ambayo yatakuja ama yaliyo mbele yetu kwenye www.destiny.co.za. Si mambo ya kuamini Desteni, sio mambo ya kuamini pesa. Ni wewe mwenyewe kujiamini. Kama nilivyo hapa, kila kitu kinapumua na kinahitaji hewa, chakula, maji masafi, pa kuishi, mazingira bora. Kwa sababu angalia, mazingira ndiyo yanatupatia chakula, mazingira ndiyo yanatupatia hewa, mazingira ndiyo yanatupatia mvua. Lakini pesa zimefanya uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo, kwa mazingira bora, hata tuzungumze, tuseme kulikuwa na wale walikuwa mbele ya Wangari Maathai walioona haya, lakini kwa sababu utaratibu wa pesa hujamalizika na kila mtu anatafuta pesa kwa njia zote zile, mazingira hayana bahati. Tutajimaliza wenyewe kwa kutafuta pesa. Tumemaliza dunia ngapi? Hayo ni yako ya kujiangalilia. Ukweli wangu uko wapi? Wajibu wangu uko wapi? Ukweli wangu uko wapi? Kwa hivyo tuache kutegemea ama kupatia wengine wajibu. Wajibu tunapatia Yesu, wajibu tunapatia Mungu. Na angalia, ombi kweli linaweza badilisha chochote? Ni ukweli wako, ukweli wangu. Jiangalilie, magonjwa yanazidi, pesa zinazidi kuzorota. Angalia kama uko umetoka upande wa Kenya, dola saizi imefika 105, inaendelea kuwa zaidi. Pesa hakuna, mishahara haiongezeki, chakula kinazidi kuwa ghali, unga unazidi kuwa ghali, mimea inaharibika, ukame unazidi, kwa sababu tumekosa kuchukua wajibu wetu. Sisi ndio waumbaji wa hii dunia, sisi ndio tulikubali na kuruhusu yanayoendelea. Sisi ndio waruhusu na wakubali. Kwa hivyo hatusemi haya kuwa tunataka.